Wewe niambie, wewe niambie kwa akili yako ya kawaida Baraka. Ni lini Simba wametoa pesa kununua mchezaji? Lini?
Kutoka Azam.
Sio kutoka Azam, kutoka Azam au klabu yoyote bwana. Simba imeenda kuna klabu fulani imenunua mchezaji. Simba nocha yake ni wachezaji wako free agent, hawana mikataba. Ndio unasajili wanapeleka kwenye timu. Hawa wote wakina Jobe, wakina Fred Vunjabei, hawa wote hawana mikataba, wakina Shemaloni wamekuja hawana mikataba, wakina Luis Miquissone wamekuja bila mkataba. Ndio nature ya leo wanadanganya umma Azam eti sio, mnanielewa?
Ciao. Morrison.
Leo Azam adanganya umma kuwa Simba wameleta ofa kuleta milioni. Wewe milioni 300 wafanya masaa.
Capacity ya uwanja kwa maana ya wingi wa mashabiki.
Azam wana mashabiki.
Yaani Young Africans na mashabiki mtatosha mule kweli mule Azam Complex?
Yaani umeshindwa kuelewa. Ile mechi ni ya Azam. Sisi hatutaki kuipromo mechi ya Azam. Of course sisi tuko wengi. Lakini wao wanataka nini siku ya Jumapili? Azam.
Pointi 3. Kwa sababu hela ni ya kwao.
Pointi
3. Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mwalimu Yanga, Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Hii ni S500 TV, unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama S500 katika Instagram, Facebook pamoja na TikTok, bila kusahau YouTube channel ambayo unaitazama hivi sasa ni S500 TV. Mimi ni Baraka, mbele yangu ni Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki, Mwalimu Yanga, tuko naye hapa. Bwana brother, mechi ya Simba imemalizika leo dhidi ya Mashujaa wa Uzama Beseni kutokea Kigoma, ndugu zetu wale ambao waga masuala ya nini ya biashara. Bwana, vipi, unawaambia nini sawa na Simba baada ya kuondoka na ushindi?
kwanza mechi of course ikopo ni nzuri kiasi. Mimi tongea nizaliwe leo ndo naangalia mechi ya Simba Sports Club maishani mwangu.
Tangia uzaliwe?
Tongea nizaliwe ndo naangalia mechi ya Simba. Huwa siangaliagi mechi ya Simba kwa sababu hawana mpira ambao unavutia kama zile timu zingine kama Young Africa au timu kubwa kama National. Hawana mpira namna hiyo. Sasa leo nimejitahidi kwanza na nimejikaza kabisa. Nimeangalia mpaka kipindi cha kwanza ni bila bila. Sasa hayo ndo matokeo. Yaani kipindi cha kwanza na Mashujaa na Simba wanapishana bila bila. Walivyoenda sasa vyumbani sasa kipindi cha pili ndio baadaye ndo akapata magoli mawili. Sasa lakini lazima uone sasa hiyo ndo quality ya Simba Sports Club. Yaani wanacheza na Mashujaa, Mashujaa waogopi katika mechi kama hii. Wanapishana mwanzo mwisho. Sasa ndo tofauti ambayo tunasema unapokuwa timu kubwa na timu ndogo ni lazima uoneshe ukubwa wako. Wameshindwa kuonesha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio unakuta magoli ya mbango mbango yanapatikana design kama ile. Lakini nimeshangaa leo Benchika kwa mara ya kwanza ana mechi kubwa ambayo inafuata na National, kaeka full mkoko. Yaani anashindwa hata kuheshimu mpira wenyewe, anashinda kuheshimu taaluma ya mpira. Kwa mfano hii mechi kubwa manake National wanahitaji manake mechi ya tarehe 29 kufanya maamuzi. Kwa anakusoma mbinu zako na wachezaji zako. Kocha ambaye yuko timamu, kocha wa kweli wa mpira, ni lazima wewe hauwezi kuweka vile wachezaji wako full mkoko. Yaani Saido anaanza mwanzo mwisho, wakati tunamjua Saido ndo uti wa mgongo wa Simba. Unamuona Chama mpaka dakika 80 anacheza. Kwa angekuwa kocha mwingine manake angeficha zile kodi watu wasingejua. Kwa leo amecheza manake ameonekana mweupe na National watachukua kama somo. Hawa wamekutana na Mashujaa timu ndogo, wamewapa challenge namna hiyo. Je, sisi tunafanyaje? Tamuua design. Lakini ndio hivyo sasa, tofauti ya pointi 7, ligi kuu inaendelea na tuna mechi kubwa ambayo itafanyika siku ya Jumapili kati ya sisi na hao wauza ukwaji wa Azam.
Bwana Mwalimu Yanga, hebu ndugu yangu niambie, Clatous Chota Chama ni simulizi ya hadithi ambayo haitokuja kuisha katika ulimwengu huu wa burudani na michezo wa mpira wa miguu kwa Tanzania.
Kwanza Chama jana mwenyewe amempost Stephane Aziz Ki.
Mwalimu.
Sikiliza, nenda kwenye page yake, nenda kwenye comment, amecomment pale akasema huyu jamaa ni mwamba kweli kweli. Yaani mimi sisemi uongo.
Mwalimu.
Unajua mwezi mtukufu, huu mwezi mtukufu lazima amshirikishe Mungu na usipende kusema uongo. Mwenyewe ame appreciate kiwango cha mwamba Stephane Aziz Ki, Messi mweusi. Sasa leo nimekuambiaga narudia tena. Chama ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo. Sio mechi kubwa. Mechi na Mashujaa ni timu ndogo utamuona.
Lakini katika mechi kubwa, mechi ya Azam huwezi kumuona, mechi ya Yanga Africa huwezi kumuona, mechi ya National huwezi kumuona, zile mechi kubwa kubwa onekana. Huyu hana tofauti na Faisal. Faisal naye mechi ndio ni ndogo ndogo. Ndio maana nikasema tofauti yake huyu na Stephane Aziz Ki, tofauti yake huyu na Pacome Zouzoua. Stephane Aziz Ki anaonekana katika mechi kubwa. Anatengeneza hat-trick mbele ya Azam. Anatengeneza katika magoli matano, anatengeneza nafasi karibia mbili mbele ya Simba. Lakini Chama anashindwa kufanya hivyo vitu. Kwa Chama tunamwandalete katika timu ndogo ndogo. Hauwezi kuamini Chama amecheza na National karibia mechi 6, hana assist hata moja. Huo ndio maana yake unamtemu mchezaji wa mechi ndogo ndogo. Ukiangalia hata kuna CAF Champions League ndio hivyo ajikongoja. Ana goli moja. Umeelewa sio? Kwa Chama ni mchezaji wa mechi ndogo. Sasa watu ambao wafuatilia mpira najua kwa huyu ni mechi ndogo ndogo ataonekana. Lakini sasa tunaenda kwenye mechi kubwa hawezi kuonekana.
Mechi kubwa ni dhidi ya nani?
Mechi kubwa ni zaidi ya Young African, mechi kubwa ni zidi ya National, mechi kubwa ni zidi ya timu kubwa kubwa ambao tunazungumzia barani Afrika. Hata katika ligi ya ndani kuna timu kubwa, hauwezi kumuona Chama mbele ya Azam akawika, hauwezi kumuona Chama mbele ya Young Africa akawika, Chama hauwezi kumuona Chama mbele ya Tanzania Prison akawika. Utamuona kuna mechi ndogo ndogo za Mashujaa, za Singida ndo anawika, na always inakuwaga ni hivyo. Kwa maana yake mpaka sasa hivi unamuona ana struggle katika ufungaji, ana struggle kutengeneza nafasi. Kwa maana yake Chama ana changamoto namna hiyo, na sisi watu wa mpira tunasema huu tunamweka katika fungu la wachezaji wadogo dogo. Type yake ni akina Awesu wa KMC, type yake akina Feitoto, ndo type ambao kina level ya Chama. Lakini unapotaja Stephane Aziz Ki, maana yake unamtaja ni mtu ambaye bora kwa sasa hivi. Mechi 13 ametia goli 13, assist 7. Hakuna duniani namba 10 ambayo mwenye namba hizo zaidi ya Stephane Aziz Ki. Ni tofauti na Clatous Chama.
Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, unafikiri Azam FC wanahitaji nini na Young Africans mnahitaji nini?
Azam FC wanahitaji kitu kimoja tu, kufungwa na Yanga Africa, na afu Yanga Africa wanahitaji jambo moja tu, kumfunga Azam. Hiyo ndio jambo moja tu ambalo tunahitaji sisi. Na sisi tulisema, na hisi kama nizungumza naye Baraka jana, tunahitaji kumfundisha Azam. Azam wana changamoto moja, na hii Baraka sijui kama umefanya research. Azam maishani mwake kote wao wametengenezwa kutengeneza kuwasaidia Simba Sports Club. Ukirejea 2017 Azam walikuwa wanapo kipindi hicho 2017 na nazungumza kuanzia 2013, 14, 15 bingwa Yanga, umeelewa? 16 anaenda kuwa bingwa, 17 ndo anaenda kina Azam na kadhalika, si ndio? Kipindi Azam wako bora, Yanga iko bora, Azam anashirikiana na mwenzake Simba kuitengeneza Simba, sababu nazungumza 17, 16 Simba na struggle, 14 Simba na struggle, 13, 15 Simba na struggle. Kwa Azam anaamua kuwatengeneza Simba katika mtindo, yani 17 anauziwa wachezaji wake wanne kuwatengeneza Simba. Yani Azam yeye furaha yake hatamani Yanga iwe inafanya vizuri zaidi, wakiwepo wanafanya vizuri zaidi, anatamani Simba iwepo. Yani 17 anauzia wachezaji wanne, Shomari, John Bocco, Manula, Erasto Nyoni. Hao ndo wanaenda na kigezo kimoja tu, akwambia bana tunataka tupunguze gharama, kumbe sio, wanatengeneza ile target kutaka kuwasaidia nini si. Baada ya hapo ndo Simba inasimama na kina Bocco, akina Erasto Nyoni na kadhalika. Si unanielewa? Kipindi hicho Azam inafika hatua, kwa mfano muona tarehe sakata la Ngasa miaka ile unakumbuka. Ngasa
Anavaa jezi ya Yanga kati yupo Azam.
Yes, anabusu jezi Yanga.
Jezi ya Yanga.
Ngasa anaonyesha mapenzi, anataka kwenda Yanga Africa. Azam wanamlazimisha nenda kilazima Simba Sports Club. Yaani Azam watamani Yanga ipate furaha, wao watengenezani, watengeneze Simba. Ina kwa nakupa tu kisa ambacho leo cha mwisho Alpha Ngasa. Si umeelewa? Yanga inakuja kuwa ya moto kabisa kabisa, ya moto kalikali. Wa unasikia bwana wanamchukua kina Kavumbagu, wakina Ngoma, wakina Chirwa, kina Frank Domayo. Hiyo Yanga ambayo nakwambia ni ya moto. Yaani Yanga ya moto, Azam wanachukua wachezaji. Unanielewa sio Baraka? Lakini una Simba hivyo kwa ya moto, hamna hata Azam hata siku moja, siku mtaka Luis Miquissone, siku mtaka Chama, siku mtaka nani? Si unaelewa hiyo hoja yangu? Yaani Yanga ifanya vizuri, Azam wanaumi. Hiyo ni kuzungumza kina Kavumbagu na kadhalika. Lakini juzi tu hapa, juzi kati hapa. Yaani Yanga inafanya vizuri, inafanya mataifa inafanya vizuri, wakataka kumleta issue ya Feitoto. Ausha sawa msimu uliopita. Kwa sababu Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vibaya. Yaani ukiona Yanga ifanya vizuri, Azam hawataki. Ni lazima aite chokochoko.
Baada ya pale wakafanikiwa. Wakamchukua baadaye tena, wakamchukua tena yani Kilibangala, wakamdanganya na Shabani Juma ikawaje? Au sasa wewe. Hivyo kipindi Yanga inafanya vizuri, kipindi Simba inafanya vizuri, wao hawachukui wachezaji. Kwa maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini Baraka? Kwa tumempiga Simba chuma tano mama yao. Ni lazima huyu mtoto ambaye anamsaidia naye tumpige chuma tano. Ndio tafsiri ya mechi ya siku ya Jumapili. Tunaenda Jumapili kuwa wanafahamu kuwa sisi hawa maana yake ni miongoni mwa watu ambao nini wanatuhujumu Azam. Na huu ni ukweli Baraka, yani sikwambie ambao ni kama ni propaganda, nakwambia ni ukweli ambao uko. Kwa mfano, hapa mfano mzuri uweze kunielewa. Leo Dube ametangaza anataka kuondoka Ulaya, sio ishatokeaga hivyo, si ndio? Wakina Sancho washakutokeaga kule, si ndio? Wakasema mimi sitaki kwenda timu fulani, nataka kwenda Manchester United. Kwa mimi timu yangu ni vyovyote mtafanya. Yule kuna beki anaitwa nani? Judes yule ameenda Real Madrid. Au shaka?
Bellingham.
Yes. Sio umeelewa sijui. Kwa leo Dube anatangaza mimi bwana, kulingana na maisha yangu mimi sitaki, nataka timu ambayo inabeba makombe na vaa medali. Huyu anatangaza Prince Dube. Wao wanamlazimisha wamuuze timu wanazotaka, wakati duniani sasa hivi kuna haki za binadamu. Binadamu hawezi kuuzwa kama mtumwa. Tushakomesha soko la watumwa tokea 1873. Soko la watumwa limefungwa. Kwa binadamu anachokitaka yeye mtendee. Hawataki unamlazimisha aende zile timu kama umesikia timu gani mtaka? Simba hajatangaza.
Sports Club na Al Hilal.
Si umeelewa sio? Kwa maana yake wachezaji wazuri anataka apeleke wapi?
Simba.
Umeona sio mfano wangu? Hizo timu zingine
Mwalimu. Mbona kama mumeanzia mbali sasa tumeanza kukuelewa sasa.
unaweza kunielewa? Kwa ndo tafsiri yangu, manake nakwambia kuwa hawataki hao watu, na hiyo ni kitu kibaya sana. Na watalazimisha aende.
Aende
Wewe niambie, wewe niambie kwa akili yako ya kawaida Baraka. Ni lini Simba wametoa pesa kununua mchezaji? Lini?
Kutoka Azam.
Sio kutoka Azam, kutoka Azam au klabu yoyote bwana. Simba imeenda kuna klabu fulani imenunua mchezaji. Simba nocha yake ni wachezaji wako free agent, hawana mikataba. Ndio unasajili wanapeleka kwenye timu. Hawa wote wakina Jobe, wakina Fred Vunjabei, hawa wote hawana mikataba, wakina Shemaloni wamekuja hawana mikataba, wakina Luis Miquissone wamekuja bila mkataba. Ndio nature ya leo wanadanganya umma Azam eti sio mnanielewa.
Ciao. Morrison.
Leo Azam adanganya umma kuwa Simba wameleta ofa kuleta milioni wewe milioni 300 afanya masaa. Simba haja kununua mchezaji afu kanunua mchezaji. Kwa maana yake kuna vitu fulani Azam wanavyofanya ambavyo kwa akili ya kawaida unaona kama hawa nini? Hawa Azam wanakuwa Azam ni vibaraka wa Simba. Yaani Azam wanaonekana kabisa ni vibaraka wa Simba. Ndio maana tukasema Jumapili mechi ni ngumu. Lazima tukubaliane mechi ni ngumu. Ni lakini lazima Azam tumpige. Hii ni kumshikisha adabu. Na wanajua atapigwa, ndio maana akaja pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna uwanja mkubwa sana zaidi.
Wakama kule Azam Complex Chamazi, eneo pekee ambalo upo nje ya jiji, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam.
Unajua kwa sababu gani? Alafu wana msikiti. Yaani je, wana kiwanja alafu wana msikiti alafu wanafungwa kwao. Issue ni moja. Wamehama Azam kwa sababu Azam sisi ndio tumeweka heshima. Yaani katika timu ambayo imeweka heshima ni Yanga Afrika. Yanga Afrika tongea cheze Azam hajafungwa mechi hata hii.
Moja.
Hii kafungwa karibia mechi tatu. Yaani mwenye uwanja kafungwa mechi hizi.
Tatu.
Ambayo sio mwenye uwanja ameshinda karibia mechi hajafungwa mechi hata hii.
Moja.
Kwa anajua kwa hapa sisi tutafungwa. Ni lazima tafute uwanja.
Mwingine.
Ndio maana akaenda Balesa watano.
Kupata capacity ya uwanja kwa maana ya wingi wa mashabiki.
Azam ana mashabiki.
Yaani Young Africans na mashabiki mtatosha mule kweli mule Azam Complex?
Yaani umeshindwa kuelewa. Ile mechi ni ya Azam. Sisi hatutaki kuipromo mechi ya Azam. Of course sisi tuko wengi. Lakini wao wanataka nini siku ya Jumapili? Azam.
Pointi 3. Kwa sababu hela ni ya kwao.
Pointi kwa maana yake tafsiri yake maana yake angetakiwa acheze nini Balesa watano.
3.
Lakini hawataki pale, ameenda wapi Benjamin? Wanajua kuwa maana yake hapa Balesa watano uwanja ambao ametengeneza heshima barani Afrika ni Yanga peke yake. Ndio timu ya kwanza kwenda hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kushinda pale Chamazi, sio timu nyingine yoyote. Yaani pamoja ameenda karibia miaka 6 si miaka 7, hajaenda hata kuingia hatua ya makundi shirikisho la klabu bingwa. Kuwa hajafanya hajatendea haki. Kwa timu ambayo imeshinda mechi nyingi, imepata magoli mengi ni Yanga Afrika, ndio maana pale hawataki wakaenda uwanja nani? Wa Benjamin Mkapa. Lakini hawezi ukakimbia kifo. Kifo kiko pale pale. Yaani siku ya Jumapili lazima tuwafunge ili wajue Katika nchi mtu kama Dube manake lazima awe huru. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya tu. Lazima tupige tuseme nani Dube awe free kwa ajili ya nchi, sio? Achague timu anayotaka. Dube anakwambia mimi nataka kuvaa medali na kubeba makombe. Sasa timu gani ambayo beba makombe?
Simba Sports Club.
Watastago mwanangu sana. Hiyo sio mwanangu.
Hauwezi kuona kama Simba kuna hawezi kuona. Maana ambition ya Dube anataka aende akachukue makombe. Timu ambayo inacheza Champions League, inacheza mashindano ya kimataifa kwa quality yake.
Simba mara mwisho chukua kombe lini?
Simba anashiriki Champions League.
Hujajibu. Simba mara mwisho chukua kombe lini?
Kwa kombe miaka miwili iliyopita la ligi kuu.
Sasa Dube ataenda timu ambayo achukue makombe. Yakwambia timu inayochukua. Chukua maana yake ni present sasa hivi inachukua muda huu. Wazungumzi miaka minyuma past, kunazungumza kwa sasa maana yake Yanga Africa ndo timu ambayo inachukua makombe kwa Tanzania, si ndio? Lakini akwambia timu ambayo inachukua makombe ya Afrika. Kwa maana yake inawezekana ikawa Tanzania au katika nchi nyingine, lakini kwanza mwachie huru. Mnatumia nguvu gani kumlazimisha mtu ambaye hataki kukaa sehemu yenu? Si mwachie huru. Alafu mwenyewe achague timu anataka kwa. Msitake kumlazimisha kama atokea mlishongasa. Msifanye makosa namna hiyo. Ndio maana nimtumia kakaangu message Popati. Nikamwambia mtende haki, mko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani Mungu anawaona na nyinyi mnaona, nafsi zenu mnajua. Mwacheni huyu huru ili Mungu hizo saumu zenu aweze kuzibariki.
Unaruhusu Simba wachukue Prince Dube?
Simba yani masikia.
Chue huru. Maana Simba na Azam umesema kwamba waliotia nia ni Simba Sports Club na Al Hilal.
Sikiza brother. Azam ile ukisema Simba ametiania, ile ni uongo. Yaani ile ni uongo.
Sasa kivipi mwalimu?
Unajua sababu ni uongo?
Sasa umesema wenyewe kwamba Simba ametia nia.
Sikiza.
Wewe mwalimu wewe ni nani?
Unajua sababu gani? Mimi nasema ni uongo kwa sababu gani? Mimi najua sababu ni uongo kwa sababu Simba hajawahi kununua mchezaji.
Mwalimu itakuwa ndo wa kwanza.
Watoe milioni 300 nasema nini? Mwindi level kwa mbaili.
Anatoa.
Sikiliza brother.
Ndio.
Wangekuwa kwa serious, wangeenda kununua wachezaji. Simba mpaka sasa hivi wana miezi miwili. Wamenunua Fred Vunjabei pamoja nani?
Fred Funga Funga.
Pamoja na nani? Na Jobe.
Amedia anamuita Fred Funga Funga.
Hiyo Fred Vunjabei haiwezi kuwa Fred Funga Funga. Fred peke yangu ule Vunjabei. Umesikia? Ana miezi miwili masteka ule amenuliwa. Alafu leo mwezi wa pili tena atake steka mwingine katika position hiyo hiyo. Inaingia akilini.
Kwa Simba ameweka tu ni Gesha.
So legesha, Azam wameka legesha. Kwa sababu hii ni makosa makubwa sana nataka kukuambia Baraka. Viongozi wa Simba wataingia katika mkenge ambao hawajawahi kuingia katika maishani mwao. Unaelewa sijui? Kwa leo unasema unamtaka Prince Dube. Unamaanisha maana yake mashabiki wa Simba akili yao wanajiandaa kuwa sisi tunamtaka nani?
Prince Dube.
Baadaye Dube akatoka akaenda upande wa pili. Viongozi hawajaingia, kuna utata hapo. Waonekana kuwa nini hawasajili watoe Hasa wanaingiza watu katika machaka ambayo hayastahili.
Pesa.
Leo umesikia mtaka ameandika anataka nani? Nickson Kibaba. Viongozi wa Simba wanakaa kimya, hawataki kutoa tamko. Mwisho wa siku Kibabage ukasikia bado anaendelea maisha na Yanga Afrika. Wewe kiongozi wa Simba, mshabiki wa Simba utamweka katika kundi gani? Unaelewa sijui akili hiyo?